Shalom aleke mwana wa Mungu, mnaendeleaje? Unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unatoka nje ya ndoa, alafu unaenda unatubu sirini, unatubu kimya kimya, mke wako ajui, mume wako ajui kama kuna dhambi ulikuwa unafanya. Hakika nakwambia hautoacha kuchepuka, hautoacha. Ili uikomeshe hiyo dhambi isirudi wala isikutamanishe tena, hata usiingie kwenye hiyo dhambi tena. Nenda mwambie mke wako, mwambie mume wako, mimi nilikuwa nachepuka, ni kweli nimekusaliti na mtu fulani, mtaje, ni kweli nimekusaliti na mtu fulani, naomba unisamehe. Hapo hautorudia tena hiyo dhambi. Lakini ukisema tu umetubu sirini, umeenda madhabahuni, umesema Yesu nisamehe, Mungu nisamehe, utarudia tu. Yatakukuta ya Daudi alivyomtesa Uria. Daudi alitembea na mke wa Uria. Alipotembea na mke wa Uria, hiyo ni dhambi, ni kosa la kwanza. Kosa la kwanza akabaki nalo moyoni. Kosa la pili, mke wa Uria akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, Daudi akamuua mume wa huyo dada ambaye ni Uria. Akasema peleka kabisa huyu mstari wa mbele kwenye vita akapigwe afe, kwa sababu anajua nini? Tayari mke wa Uria ana mimba yake, ana mimba ya Daudi. Na Daudi sasa katenda dhambi ya kwanza kazini, dhambi ya pili kaua. Kwa hiyo dhambi ukiifanya kimya kimya inazaa dhambi. Kama wewe ni muongo, ni msengenyaji, waambie tu hao unaowasengenya kwamba mimi huwa nawasengenya, ninatubu kwenu leo, naombeni mnisamehe. Kama kuna mtu unamsemaga vibaya, mfuate huyo mtu, mwambie mimi huwa nakusema sana vibaya, natubu, naomba unisamehe. Hebu kasome vizuri habari ya Daudi, Samueli wa pili sura ya 11 mstari ule wa kwanza, yote ile soma, kwanza ule mstari wa kwanza yote ile soma, alafu uone.
Ile
Usiende madhabahuni kusema Mungu nisamehe sitorudia, utarudia tu. Iseme kwa sauti. Na ndio maana kuna watu wengine huwa kutubu dhambi zao, kuna mtu anaenda kumwambia kwamba mimi nimetenda dhambi 1 2 3. Akisema hivyo hawezi kuirudia kwa sababu kasema. Lakini ukitubu kimya kimya, eti unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unakamada huko nje, una masuria huko nje, alafu unatubu kimya kimya, ni lazima utaendelea na hiyo dhambi, hautoiacha. Ni lazima hiyo dhambi itaendelea kukutesa, itaendelea kukula, zaidi ya kwamba utazaa dhambi nyingine. Unatembea na mume wa mtu nje, unapata ujauzito, unatoa mimba, dhambi mara mbili. Umesaliti ndoa, lakini umebeba ujauzito, umeua kiumbe. Unasengenya huko, unatubu kimya kimya, Baba nisamehe, nakuja mbele zako, pengine nimekukosea, nimesengenya, kinywa changu kimeteleza. Nenda kwa huyo mtu uliomsengenya, mwambie mimi nimekusengenya, nimekusema vibaya, nimekuchafua, naomba nisamehe. Ukitoka hapo rudi madhabahuni sasa, ukaombe toba kwa Mungu na Mungu atakusamehe. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye ana kinyongo na wewe, kama kuna mtu unamkosea alafu unatoa sadaka, sadaka yako haitopokelewa. Nenda katengeneze kwanza na huyo ambaye umemkwaza, umemkosea, ndipo uje kutoa sadaka yako. Shalom aleke mwana wa Mungu, nawapenda sana na Mungu awabariki.